الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم يا معلم داود علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا يا رب العالمين، وارزقنا الفهم والحكمة يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم آمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Jalla Jalaluhu, Mola wa walimwengu wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, au mwingi wa rehma, mwenye kurehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye mfalme wa hiyo siku ya malipo na ndiye mwenye kuwalipa waja siku ya malipo, na hukumu ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumtakia rehma na amani zimwendee zimiminikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tumuomba Allah amuinue daraja ambayo hakupewa kiumbe chochote, na amlipe malipo ambao hayakulipwa mtu yoyote au mtume yoyote kutoka kwa watu wake. Pia tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala pia nasi atuunge na umma uliokuwa bora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi atusamehe madhambi yetu na kuwa tufufuliwe katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, umma ambao unastahili shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hususan atuongeze peponi bila adhabu wala hisabu. Allahumma amin. Leo tunaanzia kwa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake chochote. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni msikivu na mwenye kuona. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema laisa, hakuna, kisha akasema kamithlihi, wa kafu huna litakid, yani kafu hapa, hii herufi ya kafu imekuja kwa kuhakikisha, kwa kuhakikishia ya kuwa hakuna mfano wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mbinguni, ardhini, hauna nafasi yote ile tusifahamu, au nafasi yote zisiri Mwenyezi Mungu alizoziweka hatuzijui.
viumbe vyake vya siri tusivyovijua. Hakuna kiumbe chochote kinafanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sasa katika hii sifa hii, ndio maana tunaposikia sifa ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anataja sifa yake ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuifahamu hivyo hivyo, kama vile Mwenyezi Mungu anavyozungumza, basi tunaifahamu hivyo hivyo. Sababu gani? Sababu ukitumia akili yako kwa kutafsiri hiyo sifa, utajikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umempa aibu fulani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akili aliyotupa na maarifa tunayo hayaoni isipokuwa ni viumbe. Na ndio maana wanachuoni waliikhtilafiana. Mwanzo tuliwahi kupitisha kidogo, lakini na leo tutagusia tena. Wanasema, je, ndani ya Qur'ani pako majazi? Naam, sasa ndani ya Qur'ani pako majazi. Wako wengine wanasema Qur'ani pako majazi, Qur'ani yote, na wengine wanasema ndani ya Qur'ani hakuna majazi. Sasa lakini majazi kwanza ni kitu gani? Samahanini, majazi ni ilmu ambayo unapozungumzia neno basi haukusudii hilo neno, unakusudia neno lingine, ana maana nyingine. Mfano, kama unaposema simba huyo, alafu anakuja mwanadamu, maana yake hapo kusudia kwamba yule mtu ni simba, haukukusudia simba mnyama, ila umetumia mnyama simba ukatoa sifa ambazo kwa huu mnyama wa simba ukazimpa huyu mtu ambaye ni shupavu na hodari, ikiwa ni mwanajeshi au nani, kwamba hii sifa unampa, au unamwambia shekhe fulani bwana ni mnazi huyu. Na tunajua kama mti wa mnazi ni mrefu, maana tunakusudia kwamba ule urefu wa mnazi, huyu mtu hajawa mti wa mnazi, lakini tumechukua ile sifa ya mnazi tukaiweka kwa huyu mtu, sifa ya urefu, maana yake huyu mtu ni mrefu. Hiyo ndio wanaita nini? Majazi. Sasa kundi la tatu linasema kwamba ndani ya Qur'ani pako majazi, lakini kwa majina ya Mwenyezi Mungu na sifa za Mwenyezi Mungu hakuna majazi. Sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala na majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna majazi. Na ndio maana katika majina ya Mwenyezi Mungu ni ilmu tawqifi, hakuna ijtihadi ndani yake. Hakuna kusema kwamba wewe unajitahidi kutafsiri hii sifa, kuileta, kuifananisha na nini, hakuna kabisa. Yaani unafahamu kama vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevyojinasibisha kwetu. Na ndio maana katika sura Al-Maida Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anzalahu biilmi, Allah aliteremsha Qur'an hii kwa ilmu yake. Ikiwa Mwenyezi Mungu kasema iko na mkono, sa mtu mwingine anasema haikusudiwa mkono, imekusudiwa maana yake nguvu, hapo wewe sasa sijui utakuwa umetoa ruhusa wapi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaiteremsha Qur'ani kwa ilmu yake, na amesema kwamba ana mkono kwa ilmu yake, amesema ana mkono. Basi ilikuwa ni wajibu kwako wewe kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono. Mwenyezi Mungu kasema ana sura, ni wajibu kwetu kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ana sura, bila ya kusema kwamba unaweza sura maana yake hivi, maana yake hivi. Unaweza mara nyingine unakuta masahaba wametoa tafsiri katika nani, usuli tafsir, pako tafsir lilmathal, mtu anatoa tafsiri kwa mithali. Umeona, mfano kidogo, mfano wasamai dhati alburuji wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Mwenyezi Mungu alipoapa, anaapa nini kwa mbingu? Anatupa kisa cha wale watu waliuawa ndani ya mifereji ya moto, wamechimbwa mashimo, mitaro, wakawatupa ndani, wakawachoma waaminifu. Mwenyezi Mungu anasema Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati, hakika wale walifanya nini? Waliwafitinisha kwa kuadhibu Waislamu ambao Mwenyezi Mungu anasema wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Watu hawa hawakupewa mateso hayo na kuchomwa isipokuwa ni kwa sababu muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani idh hum 'alayha qu'ud au samai dhat al-buruj wal yawm al-maw'ud wal yawm al-maw'ud wa shahid wa mashhud qutila ashabul ukhdud. Yani qutila ashabul ukhdud, yani waliteswa watu wa nini? Wa ukhdud. Unaweza ukaitumia hiyo, mtu anasema tu nani vitu vinatokea Burma, wanawachoma Waislamu, unaweza kusema kutila ashabul ukhdud. Haijakuwa kwamba imekataa tafsiri ile ya mwanzo ya kuwa kwamba asbabul ukhdud ndio wale wamekusudiwa, alafu unasema kwamba hawa hawamo. Hapana, hauwezi kusema hivyo. Basi mtu anasema unaona watu hawa ndio wale kutil ashabul ukhdud, unaweza kusema hivyo, lakini ole wako kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa za Mwenyezi Mungu, sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala unazifahamu kama alivyosema. Mfano inakuja unakuta katika nani Surati Ar-Rahman, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Katika tafsiri zile tafsiri hizi kuna mwingine anakuambia dhati llah na wengine wanakuambia wajhu. Sasa maana zinapingana? Hazijapingana, kwa sababu ikiwa dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli kwa dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila haijakanusha kwamba Mwenyezi Mungu hana uso. Unaona bana, maana Mwenyezi Mungu ana uso au ana sura. Hiyo sura hiyo sasa namna gani? Hapana, usiende huko. Inafanana vipi? Hauendi huko. Unafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu kwa muradi wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alitaka ufahamu kwamba yeye ana sura, basi na wewe unafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ana sura. Sasa kwa sababu gani hauwezi ukafanya kufananisha? Kwa sababu hakuna kiumbe kinafanana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna aliyemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndiye anajijua yeye, amesema kwamba ana sura, ana mkono, basi no, laisa kamithlihi shay, hakuna kitu mfano wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa hapa ndo napatia fursa kukumbushia tena nani aya. Huwa mara nyingine ukimuuliza mtu Mwenyezi Mungu yuko wapi, akwambia Mwenyezi Mungu yuko fasi yote. Hapana, Mwenyezi Mungu amekwambia yuko wapi? Juu ya mbingu. Unaposema mbinguni, huwa umekusudia juu ya mbingu, usikusudie juu ya mbingu, kwa sababu inna Allah al-ali al-arfa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni aliyekuwa juu, na juu juu kusiokuwa na juu, yani iko juu, hakuna juu zaidi ya hapo. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala la yuhitu alayhi shay, hakuna kitu, yani kitu kinaweza kumzunguka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ile sura al-Hadid, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin. Mtume Muhammad alikuwa anasema hii, anasema huwa al-awwal, yeye ni wa mwanzo, laisa qablahu shay, hakuna kitu kabla yake, mwanzo usiokuwa na, yani yeye ni wa kwanza, yani asiyekuwa na mwanzo. Unaona bana, yani yeye ni indefinite kwa mwanzo, kisha tena, yani maana yake yani hakuna cha kuanzia huko. Alafu tena Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa al-awwal, alafu akamwambia wal-akhiru walaysa ba'dahu shay, ni wa mwisho na asiyekuwa na mwisho. Yani maana yake mwisho wake hakuna kitu, kwa sababu hakuna mwisho wake, basi huo mwisho hautatokea, na hakuna kitu cha kuwa mwisho wa Allah, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo milele na milele na milele. Na alikuwa anasema wadhahiru, na Mwenyezi Mungu, umeona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko yudhahiri, anaonekana, lakini laisa fawqahu shay, Hakuna kitu juu yake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala al-batin, haonekani, laysa dunahu shay, na hakuna kinyume na Allah kitu. Yani Mtume katika hapa alikuwa anasema kwamba hakuna fawqahu shay, hakuna kitu ambacho kiko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mfano kama unaweza kusema si Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala lakum, Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fi, huwa alladhi khalaqa lakum ma fi al-ardi jami'a thumma istawa ila as-samai fasawahunna sab'a samawat, amkena mbinguni, hapa sio juu. Au imekuwa amintum man fi samai, je, mwe mwana kama mmekuwa na amani kwamba yule mwenye yuko mbinguni. Huwa tunatafsiri hivyo, tunasema fi samai maana yake mbinguni, lakini hiya fi laisa fi tufidu dakhilu shay, huwa fi tufidu a'la shay. Yani ni fi maana yake nasema juu ya mbingu, sio maana yake yuko ndani ya mbingu, hapana. Na ushahidi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Tabarak, katika suratul Mulk anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dalulan famshu fi manakibiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba yeye ndiye amewafanyia ardhi na kuwa dhalili na kutikeni mfanye mnachotaka. Famshu fi manakibiha, ukitafsiri utasema tembeeni ndani ya ardhi. Hauwezi kutembea ndani ya ardhi, unatembea juu ya ardhi. Maana hii si maana yake ni juu, sio si maana yake dakhilu shay, maana yake ni fi fawqa shay. Fa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laysa fawqahu shay. Hakuna kwamba kitu kuzingira Mwenyezi Mungu ndani, hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake, na yuko juu ya viumbe vyote, yuko juu ya mbingu na arshi yake iko kwenye maji, sio maji haya hapa duniani, hapana. Unakwenda mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, kisha unakwenda Sidratul Muntaha, kisha inakuja maji, ndio inakuja arshi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake. Sasa maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi yake, lakini elimu yake iko pote. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote kiwe na sasa ya mdudu chungu, kiwe chini ya hivyo au kiwe ni chenye kiko hewa hakionekani, hakifichikani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe ijapokuwa ni mbinguni au ni ardhini. Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu yake iko fasi yote. Wa huwa as-sami'u al-basir, na Mwenyezi Mungu ni msikivu. Kusikia kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasikia na maneno hujatamka anayasikia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia unaponong'ona, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasikia wakati ndani iko ndani unazungumzia ndani ya moyo wako. Al-Basir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona na kuona, anakuona wewe, anatuona viumbe, yani kutuona kwetu future ni kama past kwake. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala alishajua yale yaliyotupita kabla hatujawepo, na yale ambayo yanatokea kabla hajatutokea, na yale yatakayotokea kabla haijatokea, na ya siku ya kiyama, na kabla hatujafa na kiyama hakijafika. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyaona, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyasikia, Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanya nini? Anayajua. Na ndio maana Allah utakuta anatuambia mfano katika sura al-Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapozungumza anasema kwamba wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul 'adhab. Idha Mwenyezi Mungu anasema Miongoni mwa watu kuna watu ambao wamejifanyia vitu wanavisawazisha na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha wana mapenzi kwa vitu hivyo kama vile mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waaminifu wana mapenzi makali mno kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anasema walau yara, ingelikuwa hao makafiri wakaona, wao ni kufanya hili wakaona, walau yara, wakaona yani adhabu inayowasubiri siku ya Kiyama, pindi adhabu watakapoiona ndio watajua tena anna alquwwata lillahi jamia, kwanza Mwenyezi Mungu nguvu ni zake zote. Sasa na nguvu ziko vipi? We kaburini utatoka, upende usipende utatoka, na ukienda tena utapelekwa kwenye mahshari na utahesabiwa, upende usipende, na utaingia peponi au motoni, hata kuingiza motoni au shindani. Baada ya kuona adhabu, moto unavyonguruma, moto unavyonguruma, unapiga kelele, ngojea, umeshaiona adhabu. Ndio na Mwenyezi Mungu anasema sasa hapo ndio kijasho kinaanza kututoka hapo. Alafu wanaanza kusema nini? Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, ambao walikuwa wanafuata. Tunawaza rafiki anakusababisha hauswali, anakuambia hata kuswali bwana, una wewe unamfuata rafiki yako, anakupeleka kuzini, mnapelekwa kwenye vimada huko, au mwanamke mwenzako anampeleka kupeleka kufanya umalaya, wanakwenda kufanya umalaya huko, wanafuatana, au anampeleka katika nani kupiga ramli, wanakwenda katika, wanafuatana warafiki. Sasa siku hiyo wataanza kukanana. Mwenyezi Mungu anasema itabara alladhina tubi'u, wale waliofuatwa wale wataanza wanajitoa kabisa. Min alladhina tabau, kwa wale watu waliofuata. Waraau aladhab wataqatta'at bihim alasbab, sababu wanaiona. Mwenyezi Mungu anakuambia, maanake haya anayajua, aliyaona na aliyasikia, maana anayajua kwa undani zaidi, na hakika na kwa wale wanaoyasema kwa ushahidi tena mwingine. Na aya kufuatia anasema waqala alladhina tabau, hapo Mwenyezi Mungu anatuambia siku ya Kiyama, waqala alladhina tabau law anna lana karratan fanatabarra minhum kama tabarra'u minna, wale watu waliofuata sasa ndio wanaanza hey, labda huona tulikuwa nafasi kidogo na sisi tukajitetea tukawajitoa watu hawa kama ambavyo tulitoa sisi. Imesha kuisha Sheikh. Haya, na Mwenyezi Mungu anakuambia majadiliano yatatokea siku ya Kiyama. Aliyaona na anayajua na aliyasikia na yatatokea hivyo hivyo Mwenyezi Mungu alivyozungumza. Idhan wa huwa as-sami'ul basir, kusikia kwake hakuna limit, ni unlimited. Kusikia kwake si uchamika, alisikia kama vile jana na ile nani ya sasa hivi kama vile jana, na yote anayajua precisely, hakuna yani mia mia, sio kwamba kuna kitu kimekuwa, yani mia mia. Sasa Allah, dhalikum Allahu rabbul alamin, huyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuona kwake anatujua, alituona kabla hatujaumbwa, alitujua, anaona nafasi yetu na tunafanya nini na tutafanya nini, na nafasi zetu za peponi anaziona na anajua kila mtu atakuwa wapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio laisa kamithlihi shay, hakuna kitu mfano wake. Ni nani mtu atajua? Ni nani atakayejua mtu umjue mpaka kwa undani na kabla hajatokea? Hakuna elimu yake, hakuna mfano. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika elimu yake hakuna kosa, hakuna kujidanganya, hakuna herufi kwenda na kinyume nafasi yake. Hiyo ni sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mara nyingi katika tunapofanya nani hii mizaha tunasema nani kama vile wewe baba. Hiyo ni kawaida, mara nyingi tuwe tunapunguza sifa namna hizo, kwa sababu mwenye hana kama yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wewe pako 1000 watu zaidi ya 1000 wanafanana wewe, au wanafanya na wewe, wanafanya unavyofanya, au wanasema kama unavyosema wewe. Umeona? Hiyo ndio sifa ya kwanza leo. Na sifa ya pili, khalaqa al-khalq bi'ilm. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe vyake kwa ilmu yake. Yani kila kitu Mwenyezi Mungu akiumba kina hikma yake na kina faida yake na kina maana. Hakuna kitu kimeumbwa Allah aliumba bila hikma, bila maana, hakuna. Hata sisimizi kuna hikma yake, tunaijua hatuijui, wala faida yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye amekuumbieni vitu vyote viko duniani vyote. Maana yake kila kitu chenye kiko hapa kina faida kwa wewe mwanadamu. Faida zingine tunazijua, zingine hatuzijui. Sasa ukiona Mwenyezi Mungu kuna chongo, kuna kipofu, kuna kiziwi, kuna kilemba, kuna kiwete, kuna nani bubu, kuna hao wote ni kwa hikma, kwa ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ole wako usije ukasema kama maneno siku za sasa eti inaonekana zimejidanganya zikaendaenda zikarudi. Haya, hakuna. Mwenyezi Mungu kaumba anataka iwe hivyo, ni kwa ilmu yake na kwa hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani viumbe vyake akaviumba kwa nini? Kaviumba kwa ilmu. Sasa mtu anaweza kusema sasa mbona shekhe bwana, mbona kuna watu mtu anazaliwa mguu umepinda hivi alafu waganga wanaupindua? Ndio Mwenyezi Mungu katika ametaka tumjue, ametupa elimu hii, elimu itatusuta. Kuna viumbe vingine wanazaliwa na ulema, Mwenyezi Mungu kauruhusu huu ulema utibiwe na nyinyi watu, ili mpate kupata faida ya mawaidha, kumjua nani Allah. Na akaweka viumbe hata mkusanyii wote hamfanyi kitu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yani ni kwa ilmu, kila kitu Mwenyezi Mungu akiweka kwa ilmu. Inna khalaqna kulla shay'in biqadar, yani Mwenyezi Mungu amesema kwamba tumeumba kila kitu kwa makadirio, na makadirio ya Mwenyezi Mungu ni makadirio sio kuwa na makosa. Na ndio maana unapomuona mtu unamuona ni kilema, unamcheka, wewe vigena kienda kwa vile anatembea, unamcheka wewe. Umshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, unasema alhamdulillah ya Rabbi, nakushukuru Mwenyezi Mungu haukunipa mtihani kama huo. Na ukiwa uko na ule unasema alhamdulillah ya Rabbi, nakushukuru kwa hivyo nilifanyia hivi, kwa hikma unaitaka wewe na Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe kheri ya hivi. Yani wewe ujue kwamba kila kitu kimeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu yake, na sio kwamba kuna kosa limetokea kama kadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi as-samawati wala fi al-ard innahu kana aliman qadira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyu'jizahu, na haikuwa na wala haitakuwa kamwe kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuna kitu kinamshinda. Liyu'jizahu, kitu kinamshinda, kwamba ule mtoto wake kilema Mwenyezi Mungu akufanya kwa kilema, kwamba kipofu Mwenyezi Mungu ameshindwa kumfanya asione. Hakuna yenye unajua na yenye haujui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kana Allahu liyu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ard, Mwenyezi Mungu hakuna kwake kushindwa na kitu, ikiwa wapi, ikiwa ni mbinguni, ikiwa wapi ni ardhini, fasi yoyote ile Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezekani, haimkiniki na wala haitokuwepo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala haji kitu kiwe ni kigumu cha kumshinda. Hakuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika Mwenyezi Mungu ndani mambo yake akitaka tu kitu kiwe anasema tu kuwa na kinakuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, innahu kana aliman qadira, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye ujuzi, elimu na uwezo. Yaani Mwenyezi Mungu ana uwezo wote, ana elimu zote. Sasa maana yake hakuna kitu kinafanya nini kinamshinda. Lakini ikiwa wewe unakuta unadukuduku katika kitu, basi ujue wewe ni kwa sababu hiyo elimu hauijui, haijakufikia. Kwa mfano mdogo, makafiri wa Makka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anateremsha aya za siku ya Kiyama kwamba Mwenyezi Mungu atawaambia la tunabbiannahum, Mwenyezi Mungu kwamba atawaeleza mambo yote walioyafanya. Mwenyezi Mungu khabir, atawaeleza mambo yote, kwa sababu ni yote walikuwa yakiyasema wakiyafanya, na yote walikuwa wanaona hapana, haiwezekani. Lakini wale wale makafiri walete leo sasa viroje shekhe, walete leo waje waseme yale walikuwa wanazungumza.
Mwanadamu katika cellphone yako, hiyo smartphone yako unaenda nayo, wanakusikia. Hata simu kama imefungwa watakusikia, wanajua ulizungumza na nani na mlizungumza nini na saa ngapi, na ukipenda wanakupigia audio hapo unaisikiliza. Siku hizi masatellite yanatumulika, yanatuangalia, watakwambia uko wapi, ulifanya nini. Ikiwa mwanadamu anafanya hivyo, sasa itakuwa vipi yule aliyemtengeneza huyu? Ndio maana ukiwa uelewi, sio ujifanye kwamba wewe ni mjuzi, ujifanye kwamba una falsafa ndefu sana, wewe sijui mwanazuoni wa sayansi sana, sijui za vitu gani, wewe shekhe, ikiwa ufahamu mambo ya Mwenyezi Mungu, kwanza ukisikia Allah akasema, basi uchukulie kwamba ni hakika. Hata kama ulimwengu mzima watasema sio hivyo, unasema ni hivyo. Ulimwengu mzima wote wanasema sio hivyo, basi Allah akasema, wewe unasema Allah alivyosema ni hivyo, na nyinyi waongo, mmejidanganya. Insha Allah tuna sifa nyingine ya kufuatia. Allah subhanahu wa ta'ala waqaddara lahum aqdara, waqaddara lahum aqdara. Qaddara Allah jalla wa ala almaqadir ولم يوجد هذه الأشياء بدون تقدير. Allah subhanahu wa ta'ala yani alifanya makadirio kwa viumbe vyake wote, akawakadiria sawa vyakula, sawa vyakunywa, sawa uwezo wa vitendo, sawa kila kitu kimefanya nini, kimekadiriwa. Kila shay'in indahu bimiqdar, kila kitu kiko kwa makadirio. Pumzi una idadi yako, una idadi yako kuvuta hizi pumzi, ikiisha hutozidisha na wala hutopunguza. Hauende bila kupumua nafasi yako, na wala hauende bila kumaliza riziki zako. Kila shay'in indahu bimiqdar. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba hakuna kitu kwetu isipokuwa kuna nini? Khazainuhu, kuna hazina ya kitu hicho. Sasa hii tunaifahamu zaidi kwa kurejelea hadithi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، فيرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله إلا غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا الذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا الذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه الخمسة. Hii حديث صحيح. Imam Tirmidhi anakuambia hadithu hasan sahih. Hii hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelezea, mkweli wa wakweli, alituelezea, anasema kwamba hakika mmoja wenu litakusanywa umbo lake katika tumbo la mama yake muda wa siku 40 akiwa ni tonye la maji, yani manii, yani 40 ile tonye la manii linajidevelope linakuwa maji maji huko.
Thumma yakunu mudgha, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha zingine 40 anakuwa ni pande la damu, ile pande la damu la kunani ile damu unaona waruna pekee wanasema ni kirembe kinashikamana shikamana kile. Umeona, 40 ilikuwa ni maji, zingine 40 anakuwa ni nini? Anakuwa ni pande la damu. Katika Qur'ani anasema hilo katika pande la damu linatengenezwa linakuwa ni jimnofu. Hilo limnofu linatengenezwa na kuwa fupa, likisha kuwa fupa linavishwa tena nini? Linapishwa na nini? Linapishwa manyama nyama haya, ndio misuli misuli inakuja. Alafu tena thumma yakunu, kisha inakuwa mudghatan mithla dhalik, inakuwa sasa ni kile kijiwiliwili ambao wanakiita ni fetish, na kijiwiliwili kisichokuwa na roho, yani 120. Ikifika siku 120, fayursalu ilayhi almalak, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika huyu baada ya 40 za kwanza kuwa maji, 40 ya pili kuwa tonge la damu, na 40 ya tatu ndiyo anakuwa amekamilika mikono mikono, tumacho, tumasikio na tumiguu miguu na tumakucha kucha. Basi Mwenyezi Mungu anamtuma nini? Malaika. Fayanfukhu fihi ruh, kisha anampulizia roho. Wa yu'maru bi arba'a kalimat, kisha malaika anaamrishwa kuandika mambo manne. Ya laita tungekuwa tunafahamu haya manne tunaatilia maanani, hatungechukiliana bure. Ya laita tungekuwa tunajua haya manne, tusingekuwa tunapoteza wakati wetu kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema huyu malaika, kisha Mwenyezi Mungu anamwamrisha andika mambo mangapi? Manne. Ndio ya kwanza, roho inapiga pinki pinki, kupu kupu inapiga. Basi hapo malaika hapo hapo anaandika mambo ngapi? Manne. Ya kwanza ni katbi rizqi, anaandika, yani riziki yake inaandikwa. Riziki yake inafanya nini? Inaandikwa. Hiyo sasa maajabu tunafika hapo, tumeshakuwa kila mmoja anafikiria kwamba yeye anatengeneza riziki yake. Kwa kila mmoja hapa anafikiria kwamba mimi ndio nafanya mamilioni nakuja. Wewe nani? Sisi tunafanya sababu. Wewe unafanya sababu, riziki sio wewe. Allah subhanahu wa ta'ala amekutoa. Na riziki hiyo umeiandikiwa huko mtumbo la mama yako. Siku ya kwanza 120 zinafika, wanaweka roho bing, na riziki inakuja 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 moja kwa moja. Wewe utakula sijui toni ngapi za maharage, sijui utakula toni za mchicha, sijui utakuja nini hivi, utanyima kiasi hivi, utaishi hivi, na yani vyote imeshaandikwa, riziki yote imeshaandikwa. Sasa unakuta kwa tunafahamu hivyo, yani tunachukiliana bure kwa sababu hakili kutokana na riziki. Kama na sahaba mmoja anakuambia, mimi baada ya kusikia hivyo nilifurahi, najua hakuna mtu atakula riziki yangu, kwa hiyo sijali mtu yote kuhusu riziki yangu, sijali kwa sababu kile nitakacho kile ni changu, kile sio changu. Sasa kusema ikiwa mtu anatafuta hii mali ya haramu naye bana, sasa mbona mtu anatafuta sijui mambo ya haramu? Wewe ndio umeifanya haramu, sio Allah subhanahu wa ta'ala hajakupa riziki kwa mimi, amekupa riziki haramu, wewe ndio umeifanya kuwa ya kwanza ni haramu. Wa ajali, kitu cha pili andiko ajali yake, atachukua miaka mingapi, nafasi zake, pumzi zake atavuta mara ngapi, kope zako utazipiga mara ngapi, utazungumza mara ngapi, masikio yako yatasikia ni kiasi gani, maneno mangapi, utapiga hatua ngapi, utanyanyua mikono yako na mara ngapi. Kila kitu, kila kitu, kila shay, na kila kitu indahu bimiqdar, kimewekwa kwa makadirio ni hisabu. Ndio maana nani mshairi mmoja alisema, mwanadamu wewe ni siku, na kila siku inavyoondoka ndio vile wewe unabomoka. Yaani kila siku ikiondoka, yaani kama vile wewe mwanadamu unatengenezwa na siku, kuna yako na siku milioni, kila siku ikiondoka siku inarudia, inateremka, inakwenda, siku zako zikisha unaondoka. Unaona bana? Na wa amali, na vitendo vyake, utakuwa na uwezo wa hivi, utafanya hivi hivi, vyote vinaandikwa. Wa shaqi am sa'id, na atakuwa ni mtu mwenye furaha au atakuwa ni mtu wa huzuni, atakuwa mtu wa huzuni au mwenye furaha. Sasa maana yake nini? Sio kwamba eti mtu anacheka imeandikwa atakuwa na, sio hiyo, sio maana yake. Maana yake mtu mwenye furaha ni yule amechukua tauhidi na akaitunza akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo mtu ndio mwenye na raha duniani na akhera.
Na mtu ambaye hakupata tauhidi, hata ukipenda na mabilioni na nini, basi wewe umekuwa ni shakii kabisa, wewe ni mtu wa huzuni duniani, huzuni na akhera huzuni. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaapa, anasema la muapa yule ambaye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah, yeye mwenyewe, kwamba mmoja wenu atatenda vitendo vyake umri wake, anatenda vitendo vya kwenda vyote vya kwenda peponi. Alipokuwa anatenda vitendo vya kwenda peponi, alafu sasa mpaka inafikia kati yake yeye na pepo inabakia ni kufa tu, hii shibri ndogo tu, masiku mdogo, masaa machache tu, au wakati mdogo tu, afya ingie. Sasa fayasbiqu alayhi alkitab, sasa inakuja yani kile kimechoandikwa kwake sasa, fayamalu biamali ahli. Hapo unamwona mtu ghafla anabajibu, anaanza kufanya vitendo vya watu wa motoni, kisha anakufa, anatenda cha motoni, fayadkhulu, anaingia motoni. Na alikuwa anatenda vitendo tu vya kwenda wapi? Peponi. Na anasema wa inna ahadakum, na miongoni mwenu, la ya'malu bi'amali ahli an-nar, atafanya vitendo vya watu wa kwenda wapi? Motoni, mpaka inafikia yeye na moto inabakia ni shibri moja tu, papa anaondoka, anaingia motoni. Alafu fayasbiqu alayhi alkitab, sasa ile makadirio ya Mungu inafika pale ilipofika, fayamalu biamali ahli aljanna. Unamuona ghafla tu ilikuwa ni kinani kimbiku, unamuona ta anakuja, astaghfirullah astaghfirullah, au Mwenyezi Mungu anatubia, anaanza huku anaswali na unamuona kufa akufa na kwenye sijida, oh, unamuona kafia kwenye sijida, aha, kafia kwenye sijida, naam, kisha anaingia wapi? Anaingia peponi. Hii hadithi inatia oga, inatia nini? Oga. Ndio kuna sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, walima al-amal wa fima al-amal, na kwa hiyo tunafanya vitendo sasa. Yeye anasema fanyeni vitendo kwa sababu kila mmoja muyassar lima khuliqa la, kila mmoja atarejeshwa kwa yale aliyoumbiwa. Uliambia pepo, basi Mwenyezi Mungu atakufikisha mambo ya peponi. Kama umeumbiwa moto, basi wewe utakwenda kutumika mambo ya motoni. Ndio maana hapa sasa, katika hapa unapaswa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa alladhi qaddara lahum al-aqdar, huu mwenye kukadiria. Mlilie shekhe, unamlilia, unamwambia Mwenyezi Mungu nihakikishie mwisho wangu niwe mwema ya Rabbi. Mwenyezi Mungu nijalie nisiwe miongoni mwa watu wanatenda vitendo vya peponi kisha wanakuja kutenda vitendo motoni mwishoni. Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu nisaidie nife hali ya kuwa na kuabudu, uniruzuku ni kuabudu mpaka wakati nitakapokutana na wewe. Umeona bana? Ndio maana unapaswa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nani alikadiria makadirio ya viumbe vyake. Hakika hakuna kitu kinaitwa sudfa, kimetokea sudfa sana. Kwa Mwenyezi Mungu kila kitu fi kitabi mubin kimeandikwa. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam, gari Sheikh.
Naam, shukran. Nashukuru Sheikh. Allah kulipa kila la kheri.
Sote amin, Allahumma amin.
Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Sheikh maliza darasa, basi wakati wa maswali na majibu ndio umewadia. Tafungua laini zote ili yule ambaye ana swali lake anaweza akatufahamisha inshallah, au akauliza moja kwa moja kwa Sheikh ili apate kumjibu swali lake. Naam, laini ziko wazi, karibuni. Naam, kuna mtu ameuliza swali lakini kidogo liko nje ya mada.
Naam. Naam.
Ndugu yetu anasema kwamba tunaambiwa mara kwa mara mashehe huwa wanatuambia kwamba una mtu anaposali lazima usome dua kwa Kiarabu kama vile Mtume swalla sallam alivyokuwa akisoma.
Naam.
Sasa yeye anasema na shida zake, alikuwa anataka kuzisoma ili Kiarabu akifahamu, lakini ana shida zake ambazo kwamba anataka omba Mwenyezi Mungu mtatulie matatizo hayo au shida hizo.
Naam.
ndani ya sala. No, sasa afanyaje sala? Anaweza kaomba dua hiyo kwa lugha ya Kiswahili, na ikiwa inaruhusiwa ni kwenye sala gani, za faradhi au za sunna?
Allahumma a'in. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Naam, katika sala kuna arkan, kuna wajibat, na ziko sunna. Arkan za sala au nguzo za sala, ukiacha hiyo nguzo moja, basi sala yako imefanya nini? Inaharibika, iko batil. Na wajibat, ukiacha hiyo wajibat si maksudi, na sala yako inakuwa nini? Iko batil. Na katika arkan kwa mbio mbio, kusimama, utakuta ni vitendo, ni kusimama kwenye nani, kwenye sala za faradhi, unaposala usimame, ya moja. Pili, kwenye nani, kusoma surati al-Fatiha. Tatu, kurukuu. Nne, kusimama kutoka kwenye rukuu. Tano, kunyooka kwenye rukuu, kuitia kusujudu, kisha kukaa kati ya sijda mbili, kisha tashahudi ya mwisho ile, tahiyatu ya mwisho ile, tunasema tahiyatu ile kubwa. Alafu baada ya hapo inakuja tena nini? Inakuja nini? Salatu ibrahimia. Alafu ikitoka hapo inakuja tartib, ikitoka hapo inakuja nini? Inakuja nani? Nina kwenye nani, utulivu ndani ya sala. Ikitoka hapo inakuja nini? Inakuja taslim. Hiyo ni nini? Ni nguzo hizo. Isikuwa sehemu hata moja, ikikosa hata moja sala yako iko pale. Mbili, wajibati nazo ni nini? Wajibati ni zile nini? Ni zile takbiratul intiqal, zile takbira zote hizo lazima useme Kiarabu, Allahu akbar, Allah, hizo unasema Kiarabu. Pili nini tena? Samia Allahu, yani samia Allahu liman hamid, tasmi' unasoma Kiarabu. Nne, ile na subhana rabbiyal azim mara moja, hiyo unasoma Kiarabu. Tano, rabbana laka alhamd au rabbana walakal hamd, unasoma Kiarabu. Alafu sita, subhana rabbiyal a'la, unasoma Kiarabu. Allahu, alafu ingine rabbi ighfirli Mkiarabu. Kisha na tashahudu ndogo, hiyo kisha tashahudu ndogo.
Halo.
Halo, halo,
Naam, endelea. Naona kuna mtu alikuwa yuko nje ya line kidogo. Karibu, endelea.
inshallah. Sasa ikiwa hivyo utaisema Mkiarabu, katika sura ni zimebakia zile, ukiziacha kwa makusudi au kuzisahau, swala yako bado iko pale. Na ndio ndizo sunna. Kuna za vitendo, kuna za maneno. Umeona hizo, maana yake swala yako ifanye hivi vitu viwajibati ni ukishajua Mkiarabu. Sasa inafika wa kuomba dua. Kwanza lazima kwanza ujue nafasi ya kuomba dua ndani ya swala. Ziko nafasi nyingine hauruhusiwi kuomba dua ndani ya swala. Namba moja, hauwezi kuomba dua wakati umesimama, isipokuwa wakati unasoma Qur'ani, kama ikisemwa aya ya moto, kumuomba Allah akukinge na moto. Unaona, unaweza ukafanya hivyo. Taje kwa lugha gani? Sio lazima uwe Kiarabu, kwa lugha ambayo unaifahamu, au unaweza Mwenyezi Mungu kinga na moto. Na ukiangalia pepo, unaomba pepo. Unaona, lakini kusema sasa ufanye dua maalum umesimama ndani ya hapana. Unaona? Haya, wakati wa fasi ya kuomba dua, fasi nyingine ni wakati ndani ya sijida. Kwenye sijida kwa subhana rabbiyal a'la mara tatu, basi hapo naomba dua. Unaweza kuomba dua Mkishinwa, Mkirembe, Mkiswahili, Mkirundi, sijui Mkichaga, sijui Mkisukuma, Mkikokota, wewe omba dua yoyote lugha unaijua, kwa sababu lugha zote zimeumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia kwa sababu iko nafasi yako ya kuomba dua hapa. Sasa utaomba dua unavyotaka, sio sharti dua iondoe Mkiarabu. Umeona bana? Hapo ukipatia hapa hakuna makosa. Nafasi nyingine tena ni wapi? Nafasi ukishamaliza tahiyat, ukakisha na muomba Allahumma inni a'udhu bika min adhabi an-nar wa adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Ukipenda hapo unaweza kwenda kwa Kiswahili. Unaona? Je, umeshamaliza wajibu wa sala, uko nafasi yako ya kuweka dua. Hizo nafasi mbili unaweza kuweka dua hapo, hakuna matatizo. Sasa je, yaani sio lazima, lakini sasa je, kuna umuhimu wa dua kuiomba? Ikiwa ni dua unaiomba Mtume alivyoiomba, huwa inakuwa ina malengo na madhumuni, basi hiyo kuisema Kiarabu ni aula, kwa sababu inakuwa inachukua maana nyingi sana kuliko kuisema ndani ya lugha zetu sometimes. Kwa sababu Kiarabu naweza kuambia hakuna lugha iliyokuwa pana kama ya Kiarabu kimaana na kimaneno. Mfano mdogo, Kiarabu kina maneno milioni takriban 7. Hapo kidogo Kiingereza maneno yake ni ukiweka na proverb ndio inakuwa ni milioni 1. Na ndio maana unakuta sometime ni vigumu kuna kufanya kubadilisha maana ya Kiarabu katika nini, katika Kiingereza ni kujiazima maneno. Umeona? Na ndio maana mara nyingi unasema Mwenyezi Mungu kasema, alafu kasema Kiingereza. Hapana. Mwenyezi Mungu kwanza isome ile aya alafu useme maana yake, kwa sababu utakuta kuna maana nyingine imetoka toka kwa Kiarabu. Kiarabu ni kipana sana. Sasa ikiwa mfano kama sema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ukitafsiri Kiswahili utasema nini? Mola nakuomba unipe walio kujilia ni mazuri. Sasa lakini hasana kwa Kiarabu, hasana mbona mazuri, yani hii hasana kwa nini ni mazuri ambayo ilikuwa kamilika. Unatajia maneno mengi. Ikiwa kwa nini dua unaiomba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba, ni vizuri sema ndani ya Kiarabu, unakuwa umefaidika na ile maana yake. Lakini ikiwa ni maombi yangu, ya Rabbi muhogo hauendi, basi ndugu zangu, muhogo mkiarabu, sasa sio muhogo wangu Mkiswahili, nimekwenye sijida, ya Rabbi muhogo, yani biashara yangu haiendi, Mola wangu nitairahisishie. Unasema hakuna matatizo. Mizali haukuvunja nini, haukuvunja nguzo na haukuvunja nini, haukuvunja arkan na nini tena, unatumia ile nafasi ulipewa ndani ya dua, usio ulete zingine. Mtu mwingine akwenda kwenye rukuu, Mwenyezi Mungu nimerukuu, Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi. Hiyo sio nafasi ya dua. Mtume alikataza, hakuna huko. Umeona? Sasa hiyo nafasi mbili, wallahu a'la wa a'lam, unaweza ukatumia lugha unayoiweza kwa kuweza kutamka shida zako ambazo unazikusudia kuziweka sawa sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Na hiyo tunaruhusiwa kuzisoma kwenye sala za faradhi na pia na sala za sunna.
Zozote zile unaweza. Meza nafasi ambapo tulipewa ruhusa ya kuomba dua hiyo fasi mbili, unaweza kueleza shida zako kwa lugha yote, ikiwa ni swala faradhi au swala ya sunna.
Naam, shukran, barakallahu fik.
Ufikum baraka.
Basi ndugu zangu Waislamu, bado tunakaribisha maswali. Karibu kama yote ana swali. Karibu hivi sasa, laini ziko wazi. Karibuni. Naam, kuna ndugu yetu ameuliza, anasema Sheikh, leo umezungumzia kutokana na sifa za kwamba ni makosa kujifananisha Mwenyezi Mungu na chochote au kumfananisha Mwenyezi Mungu na chochote.
Naam. Naam.
Sasa ni ipi hukumu ya wale ambao kwamba wanasema kama Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kutokana na sura yake, yani kama vile wanavyosema hao ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ambao ni Wakristo na Naswara?
Na iko na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapompiga nabii mtu usimpige kwenye sura ya sura, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa sura yake. Maana kwa sura yake maana yake ni na sura yake sio kwamba Mwenyezi Mungu ni sura kwamba hii sura ni ndio tunafananisha, hapana. Maana yake sura ni zile na hii Mwenyezi Mungu anazungumza na wewe amekupa kuzungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana utendaji na wewe unatenda. Lakini sio kwamba ni kwa sababu katika zile sifa, mfano kuzungumza, kusikia, kuona, zote ni sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kakupa na wewe mwanadamu sifa namna hizo, alipozikupa nafasi penye ziko ni kwenye sura. Umeona bana, ziko kwenye sura. Sasa ndio maana hizo sifa amekupa kama yani kama sifa za kutaka kufanana. Sasa zinafanana, hapana za kutaka kufanana, kwa sababu zetu zina upungufu, za Mwenyezi Mungu ni kamilifu. Umeona? Ama mfano kwa wengine hapo na wale watu wa kitabu. Wale wa kitabu wanakuambia sisi tunafanana na Mwenyezi Mungu. Wanatoa wapi? Wanatoa katika kitabu chao kuna kimeandikwa hata tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa mfano wetu wanashindwa kufahamu. Kwa sura yetu.
Ile lugha Mwenyezi Mungu kwa sura yake, mfano kama wewe unaweza kuchukua katika lugha ya ambayo kuwa na stahili kabisa, yani nyepesi sana. Baiskeli ni ya kwako, unamwambia mtu ewa, mimi nimekupa baiskeli yangu, yani baiskeli yangu imetoka kwako au katika milki. Hapa maana yake baiskeli ni milki yangu. Na Mwenyezi Mungu anaposema tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, yani kuumba kwa sura ambayo ni milki yetu Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ameeleza vizuri katika Qur'an, ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Umeona? Yani Mwenyezi Mungu anasema, yani wewe mwanadamu, ni kitu gani kimekufanya wewe unakimbia kutoka kwa Mola wako ambaye aliyekuumba akakulinganisha akakusawazisha kwa sura ameitaka yeye, alikuchagulia. Hakuna mtu alimletea filamu Mwenyezi Mungu. Kama pale unataka kujenga nyumba, sijui unakwenda kwa nani, kwa bibi, sijui kwa nani, unakuja, hakuna. Yani yote ni milki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ile ni kutokana na nini? Na milki. Ni milki, sio kwamba ni kufanana. Ilipokuwa walishindwa kufanya nini? Kufahamu, kwa sababu na kitabu chao chenyewe kinasema kwamba ukimuuliza mtu yeyote, mtu wa kitabu, sawa ni Myahudi sawa ni Mnasara, unamuuliza amri ya pili ni ipi, inasema kwamba usijifanyie sanamu au kitu chochote kwa mfano wetu, kwa mfano wa nini? Wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hakuna kitu chochote mfano wake mbinguni na juu na ardhini na chini na ndani ya maji na chini ya maji, hakuna kitu chochote kinafanana Mungu. Wanasema hivyo. Sasa kwa wanasema hivyo, ndio maana walikuwa wanapaswa kutafsiri hapa kujua maana yake kwamba sio maana ya kushabihiana, sio maana ya kufanana, bali ni maana ya tamliki, ya kumiliki, na pasina kuwa mtu hata mmoja, kitu hata kimoja, aina hata moja ya kusema kwamba imemsaidia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuleta hivi au kwa kufanya hivi. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fik.
Allah
Nashukuru.
fikum baraka.
Naam, ndugu zangu Waislamu, maswali bado yanakaribishwa. Karibuni insha Allah.
Naona hakuna Sheikh.
Naona hivyo kama maswali yamekwisha leo.
Mashaallah. Basi tuombee dua Sheikh.
Naam. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatik, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Allahumma amin. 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 Allahumma amin. Allahumma amin. ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمك.
اللهم اجعلنا آمين يا رب. اللهم اجعلنا ممن حفظك فحفظته، وممن استنصرك فنصرته، وممن استهداك فهديته، وممن استغفرك فغفرت له، وممن دعاك فأجبت دعاءه، وممن توكل عليك فكفيته.
آمين. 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 اللهم
اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك حق توكل. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Naam, shukran Sheikh wetu kuzidi kutupa ilmu wa kutuelimisha kunako darasa la tauhidi, na pia shukran ndugu zangu Waislamu ambao tuko nazo kwenye laini kufuatilia kuwa nasi kwenye darasa hili muhimu. Basi insha Allah tena hapo wiki ijayo tukijaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.